Hiyo siri ya Baba Mumbana, kiza kikali limetanda, wingu sioni tena, wala usiwe na shaka, hii hali nitazoea, usishtushwe na uharaka, hizi ni mbwembwe najisemea, najua wazifika, sikuwa nachokipendelea, ndiyo maana naamua kushuka, we waweza kuendelea, simaanishi na kuchukia kwa yale mengi nilogharamia, penzi huendeshwa na hisia, usishangae kuniona nalia, nashindwa kung'ang'ania, nguvu sina najiachia, kati ya wengi walotia nia, mi mnyonge umeniangua.
Achana kabisa na ndugu zako wa vijijini. Kwa sababu wale wapo kwa ajili ya kukatisha tamaa. Ushauri wangu, kama itakupendeza, pokea simu ya mamako tu, kwa maana hao wengine wapo kwa ajili ya kukuharibia wewe malengo.
Nitajitahidi.
Sasa mbona kinyonge?
Unajua nini? Nilimwahidi Maiko kuwa hakuna mwanaume yoyote ambaye anaweza akautoa usichana wangu zaidi yake. Sasa inawezekana yeye ananisubiri. Mimi je?
Yaani sisi tunazungumzia maisha mazuri na pesa, wewe unamzungumzia mtu ambaye hata mjini hapajui. Hebu achana naye, kajiandae. Leo ni siku nzuri ya soko, mapedeshe na watu wenye hela wanakuja kuenjoy weekends. Kuna kuwaga na pesa
Nguo ya kuvaa ni ile uliyoifua na viatu simple na kimekapu fulani hivi na kiwanja kwa mbali, utanishukuru baadaye.
Maiko, popote ulipo naomba unisamehe sana. Najua naenda kukukosea, lakini si kwa ubaya.
hapo. Sawa. Sasa mwali wangu, hayo ndio maamuzi magumu yenye faida kwako. Narudia, ukitaka ufanikiwe, achana kabisa na masuala ya watu wa kijijini.
Nimeelewa, ila niombe kitu. Endapo nitakuwa nawakosea au kuwakwaza sehemu yoyote ile, naombeni muwe mnanirekebisha.
Kwa sababu ya uzembe wako. Halafu upo umekaa kaa tu hujali kitu chochote.
Una haki ya kunilaumu, lakini haujui yanayonisibu. Mwame, mapenzi yananitesa sana. Kulwa amekuwa sababu ya mimi kuteseka. Kulwa anaumiza moyo wangu. Kila nikimpigia simu simpati. Kila nikimtafuta kwa njia yoyote ile simpati. Nataka kumpa taarifa za mama na mdogo wake wanaendeleaje huku, hapatikani.
Unajisikia unachokiongea Maiko? Maiko, nitaendelea kurudia maneno ya babu yangu kila siku. Usimwamini mwanamke hata akwambie nini. Huwa hawajui anahitaji nini kwenye maisha yao. Achana naye. Ukiendelea kumwendekeza utajikuta unapoteza malengo na kuziua ndoto zako.
Kwa nini tusimwamini mwanamke? Kwa nini? Ikiwa serikali yenyewe inamwamini mwanamke na kumpa nafasi ya kusimamia miradi tofauti tofauti, kuwa viongozi tofauti tofauti, kwa nini sisi tusimwamini mwanamke? Tuwaamini. Nachokiwaza mimi, Kulwa anaweza akawa labda akapata tu tatizo huko mjini, Na sio dharau kama unavyosema wewe, au itakuwa labda ni majukumu ya kazi yanambana sana ndio maana inakuwa hivi. Tumvumilie, tumpe muda.
Sasa wewe endelea kumvumilia, wakati huo sisi tunapoteza imani kwa mabosi na tunakosa pesa. Kwa namna unavyoendelea kuzingua, itabidi sasa hivi kila mtu afanye mambo yake kivyake. Unaendelea kumwamini mwanamke ambaye yeye hafikirii kitu chochote na pengine yuko na mwanaume mwingine saizi hawezi chochote kuhusu wewe.
Mwame, unaongea maneno makali sana, unaniumiza, maneno yananichoma hayo. Mwame, mimi na Kulwa tunapendana na ndio makubaliano yetu hayo. Hawezi kuwa na mwanaume mwingine yote zaidi yangu, sawa? Lakini mimi nimekuelewa na haitajirudia, tusameane tu.
Mimi nimechoka. Na kwa namna hii sijui kama tutatoboa.
Mapenzi pete. You. Wela, squeeze ujanja mjini, tafuta hela, tafuta hela, acha kumbwela, squeeze ujanja mjini, tafuta hela. Hey, oh lo le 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 lo lo. Hey. I don't beat. E Mungu Baba, nashukuru kwa yote ulonipa. Nikijipata nikumbushe misoa kishua, waache wale wanavyovitaka, mitakula ninachokipata. Sasa naanzaje kujifananisha kati misoa kishua? Hey, hivyo usinidharau kisa sendele, nyumbani na majukumu. Hey, umemaliza shule babako bosi, kazi hujafosi, ila miuko mzima wanategemea. Hey, dalile lele.
Kintukana miselewina, sijui kama gharikana litakuwa shwari next days. Sina rami wa kulialia sana ye. Msiba ukiwa mwana mnyonge, furaha yangu ilikamilishwa nawe. Niko hoi umenipiga ndoige, sikubali. Bora niseme kuliko kujinamia, sikubali. Roho ya chui mabaya unayonifanyia, sikubali. Sikubali uende kizembe takung'ang'ania, sikubali. Kwa kidonda takufa na kupigania, sikubali. Hey, sikubali. Oh, sikubali. You so nice once again.